Siku chache baada ya waziri wa maliasili na utalii Balozi Hamis Kagasheki kutangaza msako mkali dhidi ya watu wanaotuhumiwa kuhusika na mauaji ya faru wawili Sara na George, jeshi la polisi mkoani Shinyanga linawashikilia watu 10 kwa kuhusika na tukio hilo pamoja na uhalifu mbalimbali katika hifadhi za taifa nchini. Waziri Kagasheki amesema bunduki 7 aina ya SMG, 4 aina ya Mark 4, risasi 900 pamoja na ngozi za simba, pembe za ndovu na faru vimekamatwa katika msako huo.
Lakini kikubwa zaidi tumempata mtu mwenyewe ambaye ana run huu mtandao, ambaye anausimamia huu mtandao. Huyo mtu anaitwa Joram Morris. Joram Morris yeye anasema ni Mha, lakini wako wengine ambao wanasema anatoka nchi ya jirani. Sasa hiyo tutaijua tu kwa kuwa tunaye, tumemkamata, tutajua. Lakini huyu ndiye mfadhili mkuu kwa kutoa mapesa, huyu ndiye mwenye masoko ambaye meno haya ya ndovu na kadhalika yanapelekwa.
Waziri huyo akaongeza kuwa vita dhidi ya uhalifu sasa inaimarishwa katika hifadhi ya Selous, eneo linaloelezwa kukithiri kwa uhalifu huo.
Eneo moja ambalo nimekuta hapa wizarani inaleta tabu sana sana kuhusu ujangili wa poaching ya wanyama hasa matembo ni katika msitu wa hifadhi ya Selous. Kule kuna mambo makubwa na sio kwamba ninatoa warning, lakini nasema tunakwenda sasa kule kwa sababu ya madhara makubwa ambayo yanatokea kuhusu wanyama wetu hawa.
Katika hatua nyingine, wakala wa huduma za misitu nchini umeokoa kiasi cha shilingi milioni 800 katika mazao ya misitu yaliyopatikana kinyume cha sheria, ambapo mtendaji mkuu wa wakala wa huduma za misitu Juma Mgoo amesema sasa wanafanya mabadiliko katika usimamizi wa rasilimali misitu. Charles Mubea, TBC, Dar es Salaam.